Vipi mambo mwanangu? Kama kawaida unanitesa, shusha kioo basi. Hata kama gari sina ndo unanifanyia hivyo.
Hamna mwana kaidi samahani. Niambie.
Poa kaka, ndoa nzuri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Jambo lilikuwaje kwanza tuambie.
Ya, jambo lilikuwa amazing. Unajua kitu kama kile. Hiyo kitu kama kile tuseme kama nini? Tuseme kuna sherehe wenyewe nakwambia kuna sherehe ngapi kwenye dunia? Si sherehe mbili, si kufa, kuzaliwa na mambo ya kuoa. Kwa kitu kama kile kilikuwa special kwa kweli. Kitu kama kile special na alhamdulillah mambo yameenda vizuri, nashukuru Mungu.
Hongera sana ndugu.
Nashukuru sana.
Sawa, hilo limepita. Tuzungumze tangu tumetoka kwenye Kombe la Mapinduzi, tulikuwa na mapumziko hapo, lakini hatimaye tumerejea leo hii kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi za kimashindano. Kwako wewe kipindi cha likizo pengine ulikitumiaje na umejiandaaje kwa ajili ya kuanza maandalizi sasa kuelekea kwenye mechi za kimashindano?
Ya, ni kama mimi mapumziko nimetumia vizuri kwa sababu tutoka kwenye Kombe la Mapinduzi kama ulivyoona, kusema kweli Mapinduzi hayakuwa mashindano ya kawaida tu. Mashindano kidogo yalikuwa na upinzani mzuri. Kwa tumepambana, ndio hicho tulichojaliwa kupata. Na baada ya Mapinduzi tulipata likizo. Ile baada ya likizo mwalimu alitoa programu yake. Kwa programu sisi tena tumefanyia kazi, mimi kama mimi nimefanyia kazi kama mwalimu alivyotaka, basi mpaka kutimia siku ya leo ambao ndio tulipokutana.
Bwana, kila la heri Hussein.
Nashukuru sana kaka.
Kambini. Lada, mambo vipi?
Poa kaka.
Kama kawaida.
Shwari.
Mambo yako mazuri kaka.
Hamna, kidogo kidogo.
Kikrauni chepesi nini?
Hapana. Hapana. Fresh.
Sawa, tuambie kwa mara ya kwanza umewasili hapa kambini. Unajisikiaje kwanza kufika kambini hapa na umewezaje kufika hapa Ladaki? Watu wengi wanauliza, sijaona simu yako hata kuuliza bwana nielekeze nitumie location.
Najisikia vizuri kufika hapa pia na wenyeji humu, marafiki zangu wanakaa huko ndio wamenileta hapa.
Sawa, mara ya mwisho tumeonana kwenye Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar, kulikuwa na mapumziko ya siku kadhaa, lakini hii leo tunaanza session ya mazoezi kwa mara ya kwanza. Kwako wewe haya mapumziko uliyatumiaje, lakini umejiandaaje kuwa sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye michezo ya kimashindano?
Mapumziko nimeyatumia vizuri na nimejiandaa vizuri. Yaani nilikuwa nimepumzika lakini sio nimepumzika kabisa, nilikuwa nafanya mazoezi na nimerudi kwenye kempu ya mazoezi. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Hivyo washikaji zako nani na nani hapa waliokuelekeza?
Nao hapa wanangu,
Watu kwa maana wachezaji wenzako, washikaji tu ambao wanafahamu.
wanacheza mpira na wao lakini ila nafahamiana nao.
Bwana, hongera mwanangu.
Asante.
Kila la heri.
Asante.
Tukutane ground. Yes, Karabaka, mambo vipi?
Fresh bro.
Uko vizuri?
Sana.
Hatujaonana?
Muda mrefu.
Sawa, tuambie, tangu mara mwisho tumeonana kwenye Kombe la Mapinduzi, kulikuwa na mapumziko ya siku kadhaa hapa, uliyatumiaje hayo mapumziko? Lakini hii leo pia tumerejea kambini kuanza mazoezi kwa ajili ya michezo ya kimashindano.
Mapumziko nimetumia vizuri kwa sababu kurudi nyumbani sio kwa kujiachia. Lazima ujiandae kwa sababu tuna mashindano hapo makubwa hapo mbele. Kwa hiyo lazima ujiandae ili kurudi urudi vizuri.
Sawa, kwenye kipindi chako cha mapumziko kuna program mbalimbali ulikuwa unafanya za mazoezi?
Kuna programu ambayo tulitumiwa kwa ulikuwa naendeleza kufanya.
Sawa, umerudi sasa kambini, pengine inaweza kaa kwa mara ya kwanza kwako unafika hapa, umejiandaje sasa kwa ajili ya kufanya mazoezi vizuri? Kwa mara ya kwanza pia ukifanya mazoezi na timu tukiwa huku katika uwanja wetu wa nyumbani Mo Simba Arena kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye michezo iliyokuwa mbele.
Ni kweli na nimerudi salama bila kupata tatizo lolote. Safari ilikuwa nzuri, kwa hiyo nimerudi nimekuja kujiungana tena na timu ili kufanya mazoezi kwa ajili ya mashindano.
Bwana, kila la heri.
Asante.
Sawa, tuwe taratibu sasa, mvua usijikwae. Taratibu ngoja kujikwaa.